Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa wala, amma ba'd. Tukiendelea na darasa zetu za fiqhi, kitabu cha Safinatun Najah, ikiwa leo ni siku ya tatu, tumefika katika faslu inayosema faslun, hiki ni kigawanyo. Almau, maji, qalilun ni katiti, wa kathirun na mengi. Mwenye kitabu atueleza kuwa maji yanagawanyika vigawanyo viwili, kuna maji mingi na kuna maji kidogo. Asema alqalilu, maji kidogo, maduna alqullatayn, ni yale ambayo kwamba hayafiki kulla mbili. Walkathiru, na maji mingi, qullatani, ni kulla mbili, fa aktharu, na zaidi. Maji machache ama maji katiti ama maji kidogo ni yale maji ambayo kwamba hayafiki qullatayn. Na kulla mbili wanazooni wasema ni kiasi cha birika ambayo kwamba urefu wake ni dhiraa moja na robo, upana wake dhiraa moja na robo, na kwenda chini kwake ni dhiraa moja na robo. Hiyo ndio kiasi ambayo kwamba inabeba maji ya kullataini. Kwa hiyo maji yakiwa ni kullataini inahesabiwa ni mingi, ikiwa ni chini ya kullataini inahesabiwa ni katiti. Alqalilu, maji ambayo kwamba ni kidogo hajafika kullataini, yatanajasu, yananajisika, biwuqu'i najasati fihi, kwa kuingiwa tu na najisi ndani yake. Wa illam yataghayyar, hata kama hakubadilika. Maji ambayo kwamba hayafiki kullataini, ikiingia tu najisi ndani yake, hata kama hayakubadilika, yale maji tayari yamenajisika, hata kama ile najisi ni kidogo sampuli gani. Walmau lkathiru, na maji mingi, la yatanajasu, hayanajisiki, illa idha taghayyara ta'amuhu, hayanajisiki isipokuwa baada ya kubadilika ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Kwa hiyo maji mingi ikiingia najisi hayanajisiki, hayawi ni najisi isipokuwa ile najisi ikibadilisha rangi ya maji ama ladha yake ama harufu yake. Na vitu vyote ambavyo kwamba ni maiati isokuwa maji, yani mfano maziwa, mafuta, ikiingia najisi tu kidogo tayari huwa yamenajisika, hata kama ile najisi ni kidogo na yale maziwa ni mingi kiasi gani. Faslun, hiki ni kigawanyo. Mujibatul ghusli, mambo yenye kupasisha kuoga, mambo ambayo kwamba anakufanya uwe ni lazima kwako kuoga. Sittatun, ni mambo sita. Sababu kuoga ziko sampuli tatu. Kuna kuoga ya faradhi ambayo kwamba inasababishwa na haya sita tutakayokueleza. Kuna kuoga kwa sunna, kama mfano unapoenda Ijumaa, unapotaka kwenda Idi, kuswali kwa ajili ya ihrami, kuswali kuingia Maka na mengine, yale ni sunna. Kisha kuna kuoga ambayo kwamba ni tarwih pekee yake, kujiburudisha, mfano wasikia joto ukaenda kuoga, umetoka mpirani ukaenda kuoga, ile inakuwa haiko katika sunna wala katika faradhi, ile ni ya mubah. Kwa hiyo leo tunazungumzia kuhusu faradhi, mambo anayofanya mtu awe ni lazima kwake kuoga ni mambo sita. Jambo la kwanza, ilajul hashafati, ni kuvika ama ni kutia kitu cha dhakari fil farji, katika tupu. Tupu yoyote ambayo kwamba itakuwa iwe ya mwanadamu, iwe ya hayawani, iwe ya mtu mzima, ya mtoto mdogo, maadamu inaitwa tupu, ukaingiza ndani yake kichwa cha dhakari, basi inabidi upaswe kuoga, ni lazima kwako kuoga. Hata kama ile tupu imekatwa, maadamu ni kitu kinaitwa tupu, tayari huwa imepasisha kuoga kwa kiasi cha kuingia alhashafa, kichwa cha dhakari. Si lazima uingie dhakari mzima, kile kichwa tu. Na kwa yule ambaye kwamba amekatwa kichwa, basi kile kiungo kilichobaki katika dhakari yake kikiingia kiasi cha kichwa, inahesabiwa kama kimeingia kichwa, itakuwa ni lazima aoge. Jambo la pili, wa khurujul manii, na kutokwa na manii kwa sampuli yoyote ya manii, akakutoka kwa kulala, kwa kuota, kwa kustarehe, kwa kujitoa manii kwa mkono, kwa kufikiria, maadamu manii yamekutoka tayari ushapaswa kuoga janaba. Na wana manii sio la, wanasema hata kutoka katika mti wa mgongo, mfano ameanguka ukavundika mti wa mgongo ukatoka manii, ama ameanguka ukavundika paja likatoka manii katika magoti, tayari ile imetoka na manii, itakuwa ni lazima kuoga kwa namna yoyote ambayo kwamba manii yamekutoka, itakuwa kwako ni faradhi kuoga. Walhaidhi, na vile vile mwanamke anapopata hedhi, akitoka na hedhi tayari anapaswa kuoga baada ya kutahirika, itakuwa ni lazima aoge. Wanifasi, na vile vile nifasi. Walwilada, na kuzaa. Mwanamke anapozaa lazima inakuwa amepaswa na kuoga, hata kama amezaa kwa wiki moja. Mfano ameharibu mimba, amepata mimba wiki moja, mimba ikiharibika, Maadamu ni kitu kilikuwa katika uzao chikatoka, vyovyote itakavyokuwa, itakuwa tayari yeye anapaswa kuoga kwa sababu ya kuzaa. Walmautu, na kufa. Mtu akifa lazima pia aoshwe, sababu tayari ashapatikana na mambo ambayo kwamba yanapasisha kuoga. Hawezi kuoga mwenyewe, ataoshwa na wale ambao kwamba wako hai. Faslun, hiki ni kigawanyo. Furudhul ghusli, faradhi za kuoga, ithnani, ni mbili. Mambo ambayo kwamba ni faradhi kwa mtu anapotaka kuoga yatekeleze katika kuoga kwake ni mambo mawili. Kwanza, an-niyatu, ni kutia nia, kama tulivyotangulia kusema innamal a'malu binniyati, maamali yoyote unayoifanya inazingatiwa nia yako. Jambo la pili ambalo kwamba ni lazima, wa ta'mimul badani bilmai, kueneza mwili mzima kwa maji. Wakati unapooga uhakikishe mwili mzima kila mahali kumeingia maji. Ukiwa na mikundo, mfano mwili wako ni mtu ambaye kwamba amenenepa, una mikundo mikundo, lazima ufungue yale mikundo yaingie maji. Ukae uchuchumae, kama ni mwanamke ni mwanamume, ili zile sehemu za siri katika tupa nyuma uregeze maji yaingie kila mahali ambapo kwamba iko nje. Na kwa mwanamke kwa tupa yake ya mbele lazima airegeze ili maji yaingie kila ile mahala ambapo kwamba inadhihiri wakati akichuchumaa. Na hakikishe nyele zimefumuliwa ama zimefungwa kwa msuko ambao kwamba hauziwi maji. Kama umesuka kwa msuko ambao kwamba hauziwi maji, lazima ufungue ili maji yafike kila mahali. Na sharti ni zile zile tatu za kutawadha katika kuoga, yani katika huku kuoga. Kwanza wahakikishe hakuna kitu cha kuzuia maji kufika katika ngozi au nywele, ni rangi ni nini huwa umeitoa. Pili, uhakikishe maji yanaingia safi, yanatoka yakiwa safi, kisikuwe na kitu cha kubadilisha yale maji. Ya tatu, iwe ni kuosha, sio kupaka. Maji yapite yatiririke, sio kwamba unajipakapaka maji, iwe ni kuoga, maji yaingie yatiririke kwa tabia yake ambayo kwamba yanajitembelea mwilini. Waweza ukapeleka mfano mahali maji ukayapeleka kwa mkono, lakini si kupaka wewe kuyapeleka yale maji, maji ndio yapite yenyewe kama yalivyo. Inshallah mpaka hapa leo tutakoma. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wa afwa minkum wa ila liqa.